Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana na kwenda kuzungumza na moja kati ya models wa kiume, wana mitindo wa kiume wanaofanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, lakini pia ametoka kushiriki katika shindano linaloendelea sasa hivi kupitia Star Times channel ya TV3 linaitwa Bingwa. Alishiriki na bahati mbaya ndio hivyo ametoka kutokana na kura kutotosha, wanasema hivyo. Anaitwa Ally Yambi. Ile yake yako ni ipi ile?
Chamack.
Chamack. Hilo ndo wanakuita hivyo zaidi au?
Yes, sir. Chamack, yeah.
Chamack. Okay. Inakuwaje mzee mwenyewe?
Ah, safi safi kabisa.
Ushazoea maisha ya uraiani?
Ah, kidogo lakini nimezoea, lakini napamiss pia Bingwa sometimes, so.
Ah, okay. Kwa ujumla umekaa wiki ngapi?
Ah, wiki 9. I mean miezi 3.
Ndani mle.
Yeah.
Ah. I see. Maisha yalikuwaje lakini?
Ah, maisha yana changamoto, kuna ups and down, lakini pia pale ni tumeenda kuleni, kwa kuna vitu ambavyo nimetoka navyo Bingwa, so I respect those guys wa Bingwa.
Yeah.
Kwa ni kitu kikubwa sana, yani kwa platform ya mimi walotupa ni platform kubwa sana. So yeah.
Okay. Kitu gani kilikuwa kigumu zaidi kuishi kwenye jumba lile?
Kila kitu naona ni kawaida kwa sababu ni changamoto ya maisha hata kawaida mtaani tunaona leo utaamka una pesa, kwa Bingwa utaamka pia una chakula. Yani challenge zile zile ambazo kwenye maisha ya kawaida na kule, kwa sababu ni reality show, kwa hiyo tulikuwa tunaishi kweli. Kama chakula mtakula mtatumia kitaisha, lazima utafute pesa ununue chakula kingine. Kwa hiyo kama kule pia hivyo hivyo mtatumia chakula vibaya kitaisha, mnatakiwa mstruggle kupata chakula kingine kipya.
Yeah.
So you have challenge na nini za kufanya hadi upate chakula, kuna challenge ya kufanya upate point uendelee kwenye mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama kutafuta tu pesa mtaani hivyo. So ilikuwa tuna, yani inabadilika tu kwamba umo hamwezi kuwa na pesa, mtafanya barter trade, huyu ana chakula, huyu ana nini, huyu ana nguo, mtabadilishana kwa sababu hamna pa kwenda, ndio nyinyi wenyewe mnaishi humo ndani.
Yeah.
So turudishwe zamani kidogo.
Ume tengeneza marafiki bila shaka mle.
Yeah, mimi nahisi watu wote walikuwa mule ndani kuanzia walioanza kutoka wa kwanza hadi mimi, wote ni marafiki zangu, na wote niliowaacha pia ndani pia ni marafiki zangu.
Okay. Ikitokea unaambiwa urudi tena kwenye season nyingine, utarudi?
Yeah, mimi nataka niwe balozi namba 1 wa Bingwa. Hapa najiona mimi ni balozi mkubwa kabisa, japo sijapata nafasi ya kwenda kushinda au kushindania finali, lakini mimi tayari ni balozi wa Bingwa na nitawaonyesha pale ambapo wamenipeleka. Natakiwa nijisogeze mpaka wapi mwenyewe, na I hope baada ya mwaka huu na hii kuisha mambo yakiwa sawa, kila mtu ataona na nita approve kwamba yeah, mlichagua mtu sahihi kuwepo ndani ya jumba lenu.
Okay. Unahisi Bingwa itakuwa na mchango gani kwenye industry, kwenye seasons zinazokuja?
Kwanza wamejitahidi sana, mimi niwape hongera.
Yeah.
Wamejitahidi kwa kitu, kwa sababu ndio kitu cha kwanza Tanzania kuchukua vijana kuweka kwenye nyumba moja kama vile.
Sure.
Kwa hiyo nawapa hongera sana. Cha pili, wamesaidia vijana wengi. Kwa ile imeleta hamasa na wamefanya kuwa na mainfluencer kibao, kwa sababu tupo karibia watu 29 tulianza mpaka kwenye watu 5.
Yeah.
Kwa vijana wamejulikana. Star Times ni platform kubwa sana kwa Afrika, inaenda hadi China, sijui kuna wapi.
Yeah, man.
Kwa ni kitu kikubwa sana. So wamesaidia vijana. Kwa hiyo kwa season inayokuja najua watarekebisha vitu vichache tu ambavyo walishaona makosa kama hapa tulikosea hapa na nini.
Yeah.
So vitu vingi vya kurekebisha. Kwa wako vizuri.
Okay.
Yeah.
So plan zako sasa hivi ni kuendelea na kazi yako kama kawaida. Ushapiga kimeo chochote tangu toke Bingwa?
Hiyo siri yangu, lakini najua vitakuja.
Kazi zipo lakini.
Kazi zitakuja. Bado hazijaanza kuja, lakini zitakuja.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Well, so wewe ni unatokea wapi?
Mimi nahisi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, lakini nimekulia pia sometimes Tanga.
Okay.
Kwa Tanga da, yani mimi sijawahi kucheza mbali na labda Zanzibar, Tanga da kwa yeah.
Okay. Okay. Na ulikuwa unajiona ukija kufanya hii shughuli yako ya modeling au?
Yeah, mimi bwana nikisema mfano wangu mwenyewe mnasema role model, sijui alikuwa mtu kama David Beckham, so Cristiano Ronaldo.
Yeah. Oh.
Mimi nilikuwa naangalia watu kwa sababu mimi I used to play football huko nyuma.
Okay.
Yeah, na nimecheza timu kama Azam. Mimi nilipata ajali pale. Yeah, niliumia mguu, kwa wao walinisaidia hata hapo nilipotoka. Kwa hiyo nilikuwa naona Cristiano Ronaldo anaperform kwenye miguu yote miwili, anafanya mitindo na anacheza football. Kwa hiyo mimi kipindi nacheza mpira nilikuwa nishaanza kufanya hivi vitu.
Yeah, nilikuwa napenda kupiga picha na nini. Kuna watu wanakusifia tu kwamba hiyo ni vizuri, lakini kuna watu ambao waliniona mimi mbali. Sio tu pale ambapo nilikuwa napiga tu picha. Kuna watu kama kina Lightness ambaye ndo alikuwa fashion coordinator Swahili Fashion kipindi hicho.
Yeah.
Martin Kadinda, Abel Kipaso, pia nikapata nafasi ya Mustafa Sanali kunipokea kwenye show yake. Ilikuwa mimi nimeanza kufanya show mwaka 2015. So nikasogea sogea, nikafanya fanya, nikapata nominate kibao hapo kwenye 2017 18, lakini nikaja kupata award ya Male Model of the Year wa Tanzania 2019.
Okay.
So nikapata pia nafasi ya kwenda kufanya show Uganda kwenye Brands ambao niliingia pia kwenye nominate kama East Africa Male Model of the Year. Nilikosa, nilikuwa first lineup, kwa hiyo ilikuwa sio mbaya pia. Yeah. Nikapata nafasi ya kupata pia Agent South Africa ambayo ilikuwa inaitwa Lois Model.
Okay.
Yeah, nilipata kazi kadhaa kama PlayStation Air, yani kuna watu ambao nilifanya nao kazi.
Oh yeah. Hebu tushikilie kwanza Azam. Mimi bana soka kidogo linipita left, kwa hiyo niwe radhi kama nilikuwa sijui hii kitu.
Kabisa.
Ulikuwa unacheza Azam hii Azam ya ligi kuu au ipi?
Yeah, lakini mimi sija kucheza Premier kwa sababu nilikuwa nimeshiriki kwenye senior ambao nilikuwa nacheza Azam under 20. Nikaja kuumia kwenye World Cup, lakini ilikuwa nafasi yangu kucheza.
Mwelekeo ulikuwa ni huo kabisa.
Yeah, kama tayari nilikuwa na team.
Okay.
Na ile ni familia yangu hadi leo, so yeah, naweza nikawepo pale, sio mcheza mpira lakini nikawepo pale kwa nafasi nyingine.
Yeah. Na uliumiaje yani kwenye hiyo?
Nakumbuka ilikuwa kona, nikaruka kuscore, so goalkeeper alikuja, bahati mbaya wakati anatua akatua kwenye mguu wangu, so goti ligeuka.
Ai, yani hivi yani.
Yes. So Nyuma mbele nikapata operation kubwa sana.
nyuma mbele. Okay.
Bado nikawa na force na nini, yani nataka kwa sababu nilikuwa napenda sana football, so nikawa na force kucheza na cheza na cheza na cheza. Lakini bado nikicheza naumia, kwa hiyo daktari ananiambia bwana achana nayo. So nilionyesha watu kadhaa ambao wameumia kama mimi. Nikamwambia bwana wewe unatakiwa tu retire kwenye umri huo huo ukubali. Yeah, kwa hiyo nikaishia pale.
Hiyo bad news ulipokeaje kwamba mzee hautacheza tena soka professional?
Yeah, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa nasoma ndio, lakini nilisema mimi naenda shule lakini kazi yangu ya kwanza itakiwa iwe hii.
Football.
Kabisa.
Yeah.
Yeah, yani nilikuwa nashaona sehemu zangu kama mimi natakiwa nicheze mpira unilipe na bado naudai. Yeah, nitaenda kusomea hata kuwa kocha unilipe.
Sasa hivi ndio unawaza hivi.
Yeah, na tayari nishachukua fomu hapo TFF.
Unataka kusomea ukocha?
Yeah, kabisa. Yaani mimi mpira naudai vibaya sana.
Yaani una love hiyo na soka mzee.
Hadi kesho. Napenda mpira sana.
Kwa mfano, ingekuwa hilo halijatokea, yaani huwezi jua Mungu angekupangiaje, lakini kwa kuchekecha tu unahisi sasa hivi ungekuwa unachezea wapi yani?
Kwa Tanzania mimi sikuwahi kuwa na mapenzi ya kucheza mpira na timu nyingine zaidi ya Azam. Nilikuwa kwa sababu kwa kipindi sisi tunakuwa nilikuwa timu pekee yenye academy bora. Kwa kipindi hicho. Kwa kuna watu ambao nawaona saa hizi wanacheza mpira pale. Kama kina Sure Boy, si nani, ni watu ambao nilikuwa niko nao mimi huko. Naona perform yao hadi leo na wafikiri kwenda timu nyingine kwa sababu wanaogopa. Hizi timu zingine kweli football ni ipo na watu wanacheza wanapata pesa, lakini biashara sana. Lakini kuna watu ambao walikuwa kwenye academy nikikumbuka wanacheza mpira kwa mapenzi, ndio maana wanashindwa kuondoka pale.
Yeah.
Yeah, kwa kuna watu hapo Azam na wanashindwa kuondoka, wanaishi kwamba wakipata timu bora wapate nje. Lakini sio kama Hawaoni hizi taasisi zetu zingine wanaziona, lakini wanajua kabisa kama wakienda huko wanaenda kwa sababu ya biashara.
Sio hapa. Okay.
Bora wakacheze timu nyingine nje kuliko kucheza kwenye hizi taasisi zingine.
Oh.
Yeah.
Okay. Well, umeonekana pia kwenye video za muziki kibao. Kama ngapi hebu tukumbushe?
Kwa haraka count siwezi, lakini nitoe labda shukrani kwa Vanessa kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza mimi kushoot naye. Yeah, yeye ndo aliniona na akanipa nafasi hiyo. Kipindi niko labda South Africa kwenye Royce Model.
Yeah.
Na yeye alikuwa huko, kwa hiyo aliona picha yangu kwenye agency yangu huko. Na aliona tu kama bendera pale ni ya Tanzania.
Okay.
Akaulizwa kama ni Mtanzania, yes, akaambia na utampata kwa sababu yuko Tanzania. So akakuja na Justin Campus kwa South Africa. Akanipa nafasi hiyo kuona watu wengine wakanipa.
Ilikuwa video gani hiyo?
Ilikuwa Bounce ambao walifanya yeye Mawasama na Tommy Flavour.
Na Tommy Flavour ya kitambo sana. Hiyo ndio ilikuwa video yako ya kwanza. Yaani ulianza na maana ilikuwa clean video ile, noma.
2018 ndio kufanya shoot za video.
Okay. Na baada ya hapo umefanya kwenye video nyingi sana mzee.
Yeah, zipo video nyingi, lakini mimi kiukweli nilikuwa na choice kwa video pia za kufanya.
Ah, okay.
Sababu mimi nilipita kwenye agency, kwa hiyo kwa hiyo natakiwa ambaye ufanye bwana hichi ufanye, hichi usifanye.
Unachuja sasa hivi.
So mimi kiukweli video za wanaume nilikuwa sifanyi kwa nafasi yangu. Ukitaka kujibrand wewe mwenyewe na kubrand kampuni, basi fanya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo nilikuwa kama nakatazwa, hutaki kufanya hichi, sio kama shule.
Yeah.
Hichi ufanye. So mimi nilichaguliwa video za wanawake tu.
Oh yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya sana video za wanawake.
Okay.
Kwa hiyo nilikuja nikafanya na Zuchu, Amene Kwalu. Yeah, na video nyingine ambayo kubwa nilifanya na Ruby pia. Pia mara mwisho hapa nilifanya video na Rudiva, nikafanya video na ni Mimi Mans na Frida Amani. Yeah, video nyingi nyingi zingine nimesahau.
Yeah, nyingi. Oh.
Yeah, nilienda kufanya pia video Rwanda na dada mmoja anaitwa Butera Knowless.
Ah, Butera yule ndio namba moja wa kike.
Yes. Ndo msanii mkubwa Rwanda, yeah.
Yeah.
Msanii namba moja Rwanda.
Okay. I mean, no wonder ukawa best male model wa 2019.
Yeah, na pia inaweza kutoa heshima kwa Diamond kwa sababu yeye aliniona mimi.
Okay.
Yeah, akaomba mimi nifanye na Zuchu sababu alimechi hiyo kitu. Kwa hapo tukafungua na Zuchu tena kwenye Kwaru na safari yake ikaenda.
Okay.
Na Zuchu ni msanii mkubwa sana.
Ilikuwaje kufanya naye kazi bibie huyu ambaye sasa hivi unamuona alivyokuwa moto sasa hivi?
Yeah, Zuchu ni msanii mkubwa Afrika na Tanzania pia, anatuwakilisha vizuri, so ni baraka zake, lakini avutumiwa watu wa kufanya nao video kwenye management yake. Yeye aliona ana mechi na mimi kwenye Kwaru, so akaamua kunichagua mimi na management yake kanichagua mimi.
Okay. Inakuwaje unapofanya video na I mean video za muziki? Ni rahisi tu au?
Kuna changamoto kwa sababu wewe ni mwanaume wa mtu. Kuna wanawake ambao wanagombana na mwanamke wako, lakini pia hao ndo unatakiwa ufanye nao kazi.
Okay.
Mimi ni mwanamitindo. Kuna wanaume ambao labda ni mameneja na nani nagombana nao, labda ni meneja labda wa Zuchu.
Yeah.
Kwa Zuchu anataka afanye kazi na mimi, kule meneja yake hataki mimi, ana mtu ambaye anataka.
Oh, okay.
Okay, mimi nataka nifanye kazi na Zuchu, mwanamke wangu aifanye na Zuchu, anaugomvi. Yaani kuna changamoto nyingi. Utaenda kwenye video sawa, umeforce na nini, bado kuna changamoto za pesa, mnakubaliana labda kiasi fulani, lakini mwisho wa siku kuna advance hii kwenye balance, matatizo, video haijaenda, sijui hii, yani hivyo changamoto zipo ni nyingi sana.
Oh, yeah. Okay. Kabla umeongea kitu hapo, hebu tuweke sawa.
Yes.
Una maana gani unaposema kwamba mpenzi wako, girlfriend wako ana ugomvi na mtu unayekwenda kufanya naye kazi?
Yeah.
Ishawahi kutokea hivyo kwamba in real life wewe mpenzi wako ana ugomvi na star ambaye unakwenda kufanya naye?
Yeah, wale wanafanya
Labda kama ni star naye pia.
yeah, kwa hiyo yes, yeah, kwa sababu yeye anafanya kazi na hao, ana nguo, ana stylist na nini.
Yuko hivyo eh? Au? Okay, yeye ni stylist.
Kwa wanawake unajua.
Oh yeah.
So wana vipengele vyao. Sawa, kwa
Kwa nyumbani mkirudi ugomvi mnanuniana.
yeah, zinatokea. Mbanga za hapa hapa.
Mimi nilijua tu kwamba iko kwa video vixens, ni wanawake wao ndo wanakutana na changamoto hii, boyfriend amemind na nini.
No.
Kumbe hata nyie pia huko upande wa pili ni issue.
Yeah, kila mtu inamkuta hiyo kwa sababu wivu upo kwenye mahusiano.
Okay. Oh yeah. Yeah, kwa sababu inabidi uact nini, uact kama mpenzi wako, utamkumbatia, utafanyaje?
Yeah. Maudhui yaende kule watu waone kweli umezidi.
Hapa mbona kama hapo ulikuwa umezidi.
Yeah.
Inatokeaga kumbe.
Kwa hivyo vipengele kila mtu.
Okay.
Yeah.
Okay, umeongea kuhusiana na maslahi. Maslahi, video vixens of course, Chris ameongea na wengi sana hapa.
Ndio.
Kila mmoja anasema kuhusiana na pesa. Ni mieyusho sana eh?
Mwanzo ilikuwa mieyusho sana, lakini kuna watu kadhaa ambao mimi washanilipa vizuri kwa sababu wanaheshimu, wanajua nini maana ya fashion, wanajua kwa nini tunachanganya music na fashion.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao hawaelewi, wanaona tu kwamba mwanaume unaenda unakaa pale au vixen wanamchukua mdada anaenda anakaa pale, wanamdharau.
Okay.
Hasa madirector wanafanya kitu kibaya sana kwa kudharau, kwa sababu wao ndo wanawalipa ma vixen, wanalipa labda video models.
Yeah.
Kwa hiyo sio kila director, ukiona wachache ambao wanaweza kulipa vizuri maana wanajua maana ya kuchanganya mitindo na muziki, lakini sio wote ambao wanaelewa hiyo situation. Wengine wanachukulia tu poa kwamba atakuja atakaa hapa dakika mbili ataondoka, nyimbo sio yake, lakini hajui kama ile nyimbo kwamba bila ile video bila kupata contact ya huyo mtu isingependeza na isingeleta maana. Kwa hiyo changamoto hizo zipo kwenye maslahi, lakini kwangu mimi kwa sasa nashukuru kwa sababu niliaso nazo huko nyuma, Nikasema siwezi kufanya.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mtu akija na bajeti nzuri ndo nitafanya naye.
Okay.
Okay, kama nataka platform, nikiona ni platform basi nitafanya kwa mantiki hii ili niende.
Mm.
Kwa hiyo sio kila kazi kweli inahitaji pesa. Kuna kazi nyingine hauwezi kwenda bila ukiwa unahitaji tu pesa.
Mm.
Ila kuna kazi itahitaji pesa ili ufanye vizuri. Kwa sababu utahitajika labda mavazi yatoke kwako na nini, mtu ana stylist hajajiandaa kwenye hilo swala. Kwa hiyo akija kwako, you should kwamba umwambie bwana basi niwekee bajeti fulani nifanye, lakini yule mtu pia hana.
Mm.
So ndio nafika mnashindwana, mnaacha. Lakini kuna platforms zinakuja unastylisiwa kila kitu bwana na pesa yako hii. Kwa hiyo tunaomba ufanye.
Mm.
Na ukiangalia kweli huyo mtu yupo kwenye linki nzuri hapa Tanzania. Wewe hapa una hang out middle, hapo uendi chini huko, yani so unataka ujisogeze juu, you should kufanya kwa sababu pia usipotee kwenye game na uende juu zaidi.
Yeah. Mm. Okay. Unaweza ukatuambia ni katika hizo video ulizozifanya ile ambayo ulilipwa vizuri handsomely wanasema?
Video ambayo nimelipwa vizuri kabisa na ilikuwa ni video yangu ya kwanza na sikutegemea.
Ile ya Vanessa?
Yeah, na sikutegemea hiyo hela.
Ah.
Kwa yeah, treatment ya kuanzia unapigiwa simu siku ya kwanza, unaapproachiwa njoo ufanye meeting ya siku ambayo mnaenda kufanya nanilia nguo, mchague items za kushutia na nini.
Yeah. Okay.
Kwa mpaka siku unaambiwa hela itaingia kwenye account kwamba hii ni advance, video ikifika ikiisha utatumiwa hii yo.
Ah.
So ile kampuni ya Mdee ilikuwa vizuri sana. Kwa hiyo niseme awali nilipa vizuri sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Na dhani sana naanza kuelewa kwa nini hata video kama za Justin zinakuwa zina gharama kubwa, kwa sababu anahakikisha kwamba hata modo anayetumika mle analipwa vizuri.
Yeah, vizuri sasa.
Kwa hiyo ile budget inakuwa hasahau watu ambao wataonekana.
Yeah. Wataapia kwenye video.
Yeah. Huku madirector Bongo hawawazi hivyo yani. Machache.
Wanaweza kuwa wanawaza, lakini sisi Waswahili siku zote tunapenda kunaona kama unamsaidia mtu afanye kazi.
Okay.
Mimi nikikupa wewe labda 200,000, maana yake nimekusaidia, sijakulipa.
Mm. Wakati sio sahihi.
Kama video ikifanya viewers milioni 1, ukalipwa pesa nyingi, ikifanya mara mbili yake mara tatu, maana yake ile 200,000 ya mtu ndo kashaenda, wewe maisha yako yanaendelea kulipwa kila siku.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo ikikuumiza hiyo kufikiria na mtu kwamba nampotezea taswira yake anaonekana hapa kwangu, lakini una competitor ambaye angemlipa vizuri, kama angefanya naye kazi video mtu mwingine akamlipa vizuri, angefanya maisha yake mengine.
Mm. Yeah.
So kama anafanya na wewe, mtu anabidi amwache atafute mtu mwingine kwamba alishaonekana kwa bwana Fredrick.
Mm, mm.
Kwa hiyo hivyo, so wanatakiwa watu waone kwamba bwana mimi nikimtumia mtu nampoteza, au nikimtumia mtu namlink up kwamba anaenda juu.
Mm.
Kwa hiyo unapompa mtu thamani hawezi kushuka hata siku moja.
Okay.
Yeah.
South Africa ulienda kabisa kuishi, sio?
Yeah, sasa miezi mitatu tu.
Ukaa muda gani? Okay. Lakini bila shaka ulijifunza mawili matatu.
Yeah.
Tofauti ulionaje kwenye industry ya huko na huku?
Agencies ni ngumu sana. Yaani nilivyokaa kule nimekumbuka maisha ya bingwa kwamba kila kitu unapangiwa.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo wewe utatamani utoke, huwezi kutoka.
Mm.
Kwamba utatamani ule hichi, utaki kula hichi, unatamani ufanye hichi, utaki kufanya hichi. Zinakuja kazi unahisi kwamba inatakiwa nionekane humu, lakini sio wewe, anatakiwa aonekane mtu mwingine.
Ah.
Kwa hiyo picha zinakuja za kwenu wote, lakini bwana wewe utakiwa ushuti humu, so tangazo ile atashuti huyu. Yaani ni kila kitu unapangiwa.
Ah. Oh yeah.
So kuna tofauti. Sasa mfano agency za Bongo mtaenda mtamiti watu wamuishi sehemu moja, lakini kule accommodation na nini mtaishi humo ndani.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo mtaamka asubuhi mtaenda gym, mtarudi nyumbani, mtaenda darasani kusoma how to wear nini, how to wear perfume.
Oh yeah.
Yaani kila kitu unasoma, yani kwamba kuvaa hivi unatakiwa uende wapi, kuvaa hivi unatakiwa uende wapi, ukiwa hivi unatakiwa uwe wapi.
Ah.
So agency za kule ziko juu sana.
Ziko serious.
Yeah, ziko serious.
Tuongee kuhusiana na fashion events za kina Ali Remtula, akina Mustafa na nini.
Yeah.
Hizo pia unazipiga sana hizo, sio?
Yeah, niseme pia mimi nishafanya show kubwa ya Lemtula, na hisi ndo mwaka huu wa kwanza na ndo mwaka huu ambao nilifanya show kubwa mbili kwa wakati mmoja.
Mm. Okay.
Ilikuwa Novemba nilifanya show ya Lemtula, ilikuwa Peron kipindi hiko inaitwa.
Yeah.
Kwa Lemtula mimi nilienda kufanya casting pale, nikawa katika models ambao wamechaguliwa.
Mm.
Sababu si kazi yetu haina mtu mkubwa ambaye anajibrand vizuri na kuperform vizuri ndio atafanya kazi siku zote.
Ah. Yeah.
Hatunaga upendeleo kwenye hii kazi.
Mm, mm, mm.
Kwa uwe uko vizuri, lakini watu wataangalia unajibrand vipi, una heshima gani mtaani, una influence gani kwa jamii. Kwa wataona tu kwa mimi kwenye show yangu nikimchukua Chamack Ana matatizo 1 2 3.
Mm.
Ana vijana wengi ambao wanamfuatilia.
Okay.
So huyu atakiwa kwenye show yangu. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kufanya Peroni ya Ali Mtula, ni show ambayo kubwa sana, na katika show ambazo zina nahisi zina wadhamini wazuri, nimpongeze Ali Mtula. Anapata wadhamini wazuri sana. Show za Ali Mtula zina viingilio.
Oh.
Lakini modo mtalipwa.
Okay.
Yeah, na madesigner watalipwa.
Na mnalipwa fresh yani.
Yeah, na madesigner watalipwa vizuri.
Ah.
Yani anawalipa hivyo. Kwa zinga la platform kwa madesigner na models kwa Ali Mtula, sababu ana show kubwa nyingi sana na Mercedes Benz, sijui ana hiyo Peroni, ana show zake nyingine sijui Kanga Fashion sijui nini, yani kwa hivyo ni vitu ambavyo wanafanya Ali Mtula na Mustafa Sanali.
Yeah.
Kwa Mustafa Sanali pia ni platform ambao namba 1 kwa East Africa kama ulikuwa hujui.
Yeah.
Swahili Fashion ndio kitu kikubwa ambavyo Afrika nzima kinajulikana.
Mm.
Kwamba itaanza Safa, itakuja siku na Mozambique Fashion Week sijui inaitwa, itakuja ya wapi Namibia inaitwaje nimesahau kidogo. Yes, itakuja Swahili Fashion ya tatu, ndio kuna ya Uganda pia, ya ndio zitakuja show zingine Afrika.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Swahili Fashion ni zinga moja la platform kwenye fashion kwa Afrika nzima.
Oh yeah. Sio ya kuchukulia poa kabisa.
Sio ya kuchukulia hapo. Kwa hiyo ukifanya Swahili ukapeleka document zako unaenda kufanya show South Africa, wanajua ukatoa huyu ni model.
Mm.
Ndio maana kuna watu wanatoka models wanatoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wanakuja kuapply kufanya Swahili Fashion December na ni kesho kutwa tu.
Mm. Okay.
Yeah.
Na Swahili Fashion mwaka huu inafanyika lini?
Every year kama inafanyika December tarehe 1, 2, 3, yeah.
Oh, ipo. December lazima iwepo.
Yeah.
Utashiriki pia this time au mpaka na yenyewe ufanye audition tena?
Yeah, mimi ni model, natakiwa nikafanya audition, sijichukulie mimi ni nani, si.
Kila event kubwa lazima mpite wachambue, wachague.
Yeah, kama utatuma online ufanyiwe casting online au utaenda kwenye casting.
Sio kwamba huyu tunamjua aliua mwaka jana huyu.
Si hatufanyagi hiyo.
Ah.
Sisi uwezo wako, watu wanataka kuona wewe kila siku. Je, kama wewe ni mfano basi kila siku unatakiwa ustand kwenye nanili yako wewe.
Yeah.
Kama bwana ngozi yake ilikuwa nyeusi, amekuwa mweupe, hatumtaki tena.
Eh.
No.
Okay.
Kama tunahitaji watu weupe sasa hivi tunahitaji mtu mwembamba, tunahitaji mtu ambaye ana mwili, ana muscles. Kwa hiyo wanataka wakuone una learn vipi nao, umenenepa, una kitambi.
Mm. Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo watu watakuona wapi kama huyu tunamjua bwana, tumpigie simu Chamack.
Okay. Okay.
Kumbe Chamack amenenepa, yani hawezi kuvaa nguo ya designer ikamtosha tena.
Mm. Oh yeah.
So kila siku lazima tufanye casting.
Well, hiyo ni kama vile movie za nje.
Yeah.
Haijalishi kwamba huyu ni wapo of course wanaingia moja kwa moja, lakini wengi lazima audition kwanza waone anakaaje, au sio?
Yeah. Ndio basi nzuri sana. Ndio.
Modo gani ambaye wa kiume unamkubali sana Bongo?
Hapa Tanzania.
Mm. Hata ambaye sasa hivi hafanyi tena kwa mfano.
Niseme mtu kama Dietrich, yeye ni brother, sasa hivi ni daktari, kwa amebase sana huko, lakini anafanya fashion mara kadhaa.
Mm. Ah, okay. Mm.
Kwa Dietrich ni mtu ambaye alitupambania sisi ambao tunakuja. Kwa hiyo walianza wao halipwi, na alituambia sisi hatulipwi, mnakuja kufanya hii kazi ni ngumu sana.
Ah. Mm. Yeah.
Kama sio passion yako, you should stop now. Usije ukaenda huko mbele ukaumia.
Yeah. Mm.
Acha sasa hivi. Kama unapenda kweli, kasome, sababu hii kazi ni ya kizungu.
Mm.
Kama huna elimu hata kidogo, basi kajifunze hata Kiingereza.
Maana mamodo wengi nini ma designer wengi wazungu wazungu sana.
Wazungu hivyo. Kwa hii kazi ni, yaani wao ni watu ambao walitufungua akili mapema.
Okay.
Hii kazi ni ya kizungu.
Aha. Yeah.
Kwa kama mnakuja kufanya hii kazi, kama elimu huna kabisa, kajifunze hata lugha 2 3.
Mm. Ah.
Kama unaweza Kifaransa itakuwa bora zaidi, kwa sababu kuna unaweza kupata nafasi kwenda kufanya fashion week hapa France, unaweza kwenda kufanya kazi Paris huko na mimi, unaweza kupata kazi ya Milano.
Yeah. Uweze kuwasiliana. Yeah.
Kwa hiyo ni lugha ambazo za hela, kwamba hapa kuna London Fashion Week, ndio show kubwa dunia nzima, kuna Paris, kuna Milano.
Mm. Mm.
So lugha ni tatu tu, Kiingereza, Kifaransa, Kiitaliano.
Yeah.
Kama unaweza kujua zote hizo tatu wewe, lakini cha kwanza kajue Kiingereza ndio ufanye hii kazi.
Mm.
Yeah, kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanatuonyesha nini tufanye mapema, na walikuwa wanapambana kwenye ile game hawalipwi.
Okay.
Sisi tukaja tukalipwa. Mimi nimefanya show ya kwanza nimelipwa. Kwa hiyo lakini wao washafanya miaka 6 nyuma hawakulipwa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao wamepambana kina Flaviana Matata. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaheshimu wale madada walipambania sana ile game huko nyuma.
Yeah. Unafanyaje sasa ili kukaa fit muda wote, kila mwaka uko vizuri?
Yeah.
Unaishije yani?
Kikubwa ni nashukuru pia niseme kama mwanzo nilisema nimepitia kwenye agency.
Yeah.
Kama unataka kuwa brand, unatakiwa uachane na vitu ambavyo vitakuchafua kwenye jamii.
Mm.
So maskendo ya ajabu sio lazima kama kijana basi unatakiwa mtu hype sometimes utoke na nini, lakini sio leo kidimbwi, kesho sijui Menzo, sijui leo uko wapi.
Mm. Okay.
Hivyo ni ndio ni sehemu za kupata furaha, lakini sio ukaamua kutoka kila weekend basi uwe wewe unataka kuwa brand.
Mm.
Unatakiwa sura ambayo watu wanakutamani mtaani kwamba wakuone. Kwamba ukiona ukiapia kwenye billboard mtu kapita barabarani kwamba this guy kama shai kumuona. Umeona? Lakini nilimuona wapi? Hajui. Lakini hujawahi namuonaga kidimu, namuonaga sijui club gani.
Yeah. Namuonaga amelewa anaanza kutukana na watu kila siku.
Namuonaga analewa sana kila siku.
Yeah, sure.
Maana una drop your brand mwenyewe na makampuni, maana kama wanataka kuwa ambassador wao inabidi wakutoe kwenye hiyo nafasi.
Yeah.
Kama mikataba wabidi hata terminate kwa sababu wanaona sasa huyu mtu hatusaidii kwenye anachafua.
Unachafua.
So hivyo mimi najitahidi sana kwenye hizo.
Okay.
Sometimes yani bora nikae hata miezi mitatu mingapi niko na watu wangu ambao najua nitakuwa nao ndani, nitatoka nitaenda kwenye sehemu ambazo nahitajika kwenda, familia yangu inanihitaji kila siku, kwa nitaonana nayo.
Oh, yeah.
Lakini mimi sio mtu wa kusema bana nitazurura, nitaenda sijui kwenye club gani, nitaenda sijui kwenye tamasha gani hivyo, yeah.
Yeah.
Sababu sio vitu vyangu mimi havinihusu.
Okay.
Mimi natakiwa mimi ndio watu waniangalie. Sasa wai naenda kuenda kujichafua sehemu nyingine, kuna kulewa. Sisi ni vijana, utagombana na watu, utarudi kwenye magazeti kesho asubuhi, umepata nafasi na brand kubwa Tanzania, inaona huyu mtu vipi? Sisi tunampa nafasi ya kushawishi vijana waje kwenye nafasi yake. Yeye anatuchafua sisi, kwa utadondoka tu, utafika kokote.
Umezungumza kuhusiana na ku maintain hiyo brand, heshima.
Yeah.
Zungumza kuhusiana na kujimaintain wewe mwili, msosi, mazoezi ikoje, unafanyaje?
Yeah. Katika kitu ambacho models wa inakuwa ni gharama sana ni maisha ya chakula, maisha ya mazoezi, kwa sababu gym ni gharama kubwa sana.
Yeah.
Ndio maana sisi tunapenda sana tukipata nafasi ya kupata ubalozi wa gym fulani inasaidia, kwa sababu gym ya bei rahisi kabisa ambayo itakuwa vizuri labda ni 5,000 kwenye maisha ya kawaida.
Yeah, kweli. Inasaidia sana. Yeah.
Hiyo ni gym ambayo iko full ukafanya kwa siku. So ukipiga 5,000 kwa mwezi ni hela nyingi sana.
Nyingi. Kweli kabisa.
Kwa hiyo bado chakula, ili uwe chakula vizuri unahitaji labda karanga, sijui unahitaji ugali. Kwa hiyo unatakiwa hata ndani stock ya msosi iwe nzuri. So kama uperform kwenye kazi zingine ukasubiri unafanya kazi ya modeling peke yake, itakuangusha kwa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tusitegemee kwamba basi mimi nafanya modeling kwamba nitafanya maisha yote, uongo. Lazima ni apply kazi zingine. I should open labda vya biashara vidogo vidogo ambavyo hivi vitaniingizia pesa kuinvest kwenye career yangu.
Okay.
Kwa kama una career yako lakini fanya kazi nyingine imadi career yako inyooke. Yeah, that's it.
Well, huyo ndio Chamack au Ali, ambaye of course bila shaka vitu vingi sana ulikuwa unamuona tu kwenye video za muziki na nini, ama ukimuona kwenye zile fashion kubwa kubwa, fashion show kubwa kubwa kama Swahili Fashion. Historia yake ndio hiyo, au sio? Bila shaka utakuwa umemfahamu vizuri kidogo. So tutegemee kuona mengi sana kutoka kwake. Music videos zinakuja bila shaka mbele ya safari, tutamuona, au sio?
Yeah. Yeah.
Na pengine labda siku moja tutakuona kwenye video ya msanii wa nchi nyingine nje ya East Africa. You never know.
Yeah, of course. Kwa sababu hiyo tuachane tu na music video.
Yeah.
Tumepata somo lingine, tumejijua kama sisi ni maactor na nini ndani ya Bingwa, kwa sababu tulikutana na mtu kama Idris Sultan ametupa challenge kama hizo, na akaona sasa wewe unatakiwa ufanye hichi, wewe utapata opportunity hii kwa
Oh, okay. Yeye alikwambia nini kingine unachoweza?
kuact.
Ah, okay, alisema wewe unaweza kufanya hiyo.
Ya, kaniambia kwa ajili ya sauti yangu pia kubwa, tulikuwa tunafanya mazoezi ya voice over, nikapata nafasi hiyo na nikaperform vizuri.
Okay. Oh, okay.
Akaniambia hii pia ni opportunity yako. Matangazo pia naweza nisifanye tu kama kwenye TVC, I mean ya TV peke yake, na naweza nikafanya voice over na isionekane sura yangu na biashara pia ikaendelea.
Oh yeah, sure.
So ni vitu vingi.
Absolutely.
Yeah.
Kama mtaalamu mwenyewe kakwambia hivyo, but the future is bright.
Yeah.
Na pengine tunaweza tukakuona kwenye hizi series nyingi nyingi zinazokuja kwenye ma DSTV, Azam, Star Times na kwingine.
Yeah. Sasa.
Kila laheri mwanangu. Watu wanakupataje Instagram kukufuatilia?
Asante sana. Instagram Chamack 99. Yes.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Chamack
Chamack inaandikwaje?
CHAMACK 99.
Oh, Chamack 99. Haina underscore sehemu yote.
Yeah, mwisho underscore, lakini ukiandika hivyo kwa sababu sio chama, hamna chama kingine.
Inakuja yenyewe.
Yeah.
I see fresh sana mzee, kila laheri na endelea kuwafunza.
Thank you.
Najua ushakuwa role model ya models wengi sana wa kiume huko nyuma, na kupitia hapo watakuwa wamepata mawili matatu.
Sawa sawa. Kabisa.
Kushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii. Mimi naitwa Fredrick Bundala Skywalker. Kwaheri.